Pesa. Pesa inatoka kwa ushuru ambayo kila mwananchi analipa. Na mimi nataka niwapongeze wananchi wale wadogo. Mama mboga anang'ang'ana hapa Kitui town mpaka analipa shilingi 50 ya ushuru kila siku. Lakini sisi ambao tuko juu juu hapa tunahepa kulipa ushuru. Na mama mboga anang'ang'ana analipa. Kama mama mboga analipa, jameni, si sisi hata sisi tulipe? Ama mnasemaje? Kila mtu alipe ushuru. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu wa Kenya wote, the only way we can truly be an independent nation is when we can support our development with our own resources. Biblia inasema the borrower is a slave to the lender. Hii mnaelewa? Yule ambaye amekopesha ni mtumwa ya ule mwenye ambaye anakopesha mwenzake. So we do not want our nation to be in debt. Saa hii tuko na madeni tunalipa shilingi trilioni 1 karibu na milioni 400 kila bilioni 400 kila mwaka. So lazima tusimamishe mambo ya kukopa mapesa ya watu wengine na tuanze kutafuta pesa zetu wenyewe kama Wakenya. Mimi nawaomba Wakenya wote, inawezekana. Saa hizi tunakusanya trilioni 2. Kufikia mwaka ujao tunataka kukusanya trilioni 3. Before the end of 5 years tusanye trilioni 4, na ndio tutatengeneza mabarabara, tutahakikisha kwamba watoto wetu wako na masomo ya kutosha, tutaweka maji, tutaondoa njaa na tutahakikisha Kenya inaenda mbele. Na mimi I want to promise you I will lead from the front kuhakikisha kwamba tunaondoa Kenya katika ulingo wa madeni.